Mwangalie mama anavyojitolea kuitunza familia yake bila kujali changamoto anazopitia. Mwangalie mama anavyohakikisha watoto wake wanaendelea vizuri hata kama yeye mwenyewe anapitia hali ngumu maishani. Mama ni nguzo ya maisha. Mama ni mlezi. Mama ni mwalimu, mshauri na mlinzi wa watoto wake. Katika safari yake ya uzazi na malezi, mama hupitia changamoto nyingi maishani, lakini pia hupata furaha isiyo na kifani anapoona mafanikio ya watoto wake. Kweli, mama ni kama mshumaa, huwaka mwenyewe lakini hutoa mwanga kwa wengine. Mama hupitia mateso mbalimbali, kuanzia ujauzito hadi kulea watoto wake. Mama huteseka ili watoto wake wafanikiwe. Baada ya kujifungua, mama anajitahidi kumtunza mtoto wake. Anahakikisha anapata lishe bora, malezi mema na maadili. Katika safari hii, mama anakumbana na changamoto kama vile ukosefu wa fedha, ukosefu wa usingizi na wakati mwingine hukosa msaada wa kutosha kutoka kwa jamii na wakati mwingine mume wake. Oh, pole mama. Pamoja na hayo, mama huendelea kuwa na moyo wa uvumilivu, akiwa na imani kwamba Mungu si mchoyo. Furaha ya mama ni kuona watoto wake wanakuwa wenye maadili na mafanikio. Mama anapoona jitihada zake zinaleta matunda, watoto wake wakiwa na heshima, bidii na mafanikio katika maisha yao, mama humshukuru Mungu. Mama hufurahi watoto wake wanapokuwa kitu kimoja. Mama hufurahia pale anapopata shukurani kutoka kwa watoto wake. Mama ni kiumbe wa thamani anayestahili heshima na upendo mkubwa. Nani kama mama?